Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya siku nyingine hii hapa kumekucha salama, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku nyingine hii ya tarehe 24 mwezi huu hapa, mpenzi mtazamaji, wa 12 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida Jumanne leo tunaanza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, gazeti la Uwazi. Gazeti la Uwazi hili hapa wanakuambia bosi atuhumiwa kumnyanyasa kingono mfanyakazi wake. Wanakwambia Nabii Bendera, mimi nimebaka. Wanakwambia wanandoa 262 wauawa mwaka 2018 mpaka 2019. Pembeni hapa wanakwambia Nabii Bendera mbaroni kuwa ubakaji wa mwanafunzi. Yani gazeti tulilopita la Uwazi liliandika hivi basi, na sasa hivi tena na katika habari hii hapa anasema, anauliza swali, kweli mimi nimebaka? Hilo ni swali anauliza huyo Nabii Bendera. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia TAKUKURU kuchunguza ufisadi kanisani. Wanakuambia tulipigana vita na Idi Amin kwa kuimba nyimbo za kishujaa. Huyo ni babake Zahid Zorro. Wanakuambia Esma Tanasha anajua kulea. Pia anakuambia nimepasuliwa mara 11 sijapona. Anakuambia Lord Eyes afurahia kurudishwa kundini. Katika ukurasa huu hapa wa gazeti, ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwanaspoti wanakuambia kocha Simba ataka mashine moja, anakuambia striker Gori aigawa Yanga. Pia anakuambia ni yule mwenye mwili jumba nyumba nyota wa zamani wa Ngwanda wa mwaga siri. Kwamba sura mbili za Ole Man United. Anakuambia kipigo cha AFC chaibua mzigo mazito. Anakuambia Azam FC nusura wateme mzigo. Anakuambia Yanga Sport Club pungufu katikati ya mtego. Leo Jumanne ni Mbeya City pamoja na Yanga Sokoine saa 10 jioni. Katika Mwanaspoti wanakuambia hapa anakuambia wanabebwa hawa jamaa. Pep alalamikia ratiba ngumu kwao, Liverpool wamependelewa. Umeona katika gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia LHRC yafungua kesi kushikiliwa magoti. Nakwambia Guardiola amwachia ubingwa Liverpool. Pia nakwambia serikali ya mwaga ajira 40,000 ni kwa wahitimu wenye shahada za fani mbalimbali. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia Samia tutavumilia mtu ndani ya hifadhi za taifa. Wanakuambia Muhimbili yakabiliwa na uhaba wa damu. Uchunguzi dhidi ya Omar al-Bashir unaanza. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Alikiba azindua studio ya Kings Music. Wanakuambia Yanga Mbeya City ni mechi ya kisasi. Anakuambia nahodha UD Songo amwaga wino Simba. Anakuambia kutua chini nchini leo Yanga imekula kwao. Gazeti la Habari Leo wanakuambia vijana wa kujitolea JKT waitwa kupewa ajira. Anakuambia siku 7 za roho juu usajili laini za simu. Hapa anakuambia AFDB ya mwaga mabilioni ujenzi barabara Mombasa Tanga pamoja na Pangani. Wanakuambia Yanga Mbeya City hapatoshi leo. Wanakuambia gesi ya Tanzania ya Waluru East Africa Community. Katika gazeti hili hapa la Habari Leo ukurasa wake nyuma michezo, wanakuambia wachezaji 7 Eritrea wazamia Uganda. Anakuambia wachezaji England wataka serikali kuingilia kati ubaguzi. Wanasema hapa Yanga Mbeya City kazi ipo. APR yainyosha Lions. Anakuambia Azam yazifauta Simba pamoja na Yanga FA. Gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia matukio ya kiukwaji uhuru wa vyombo vya habari yazidi kutamalaki. Pia anakuambia kesi ya Kihio, shahidi adai sanduku la kura lilisaulika. Pia anakuambia hapa hali ngumu zaidi sakata la ofisa LHRC. Anakuambia mambo sasa, asema kamanda wa Kinondoni aliyekana kujua tukio hilo ana matatizo, wanaharakati wawahi mahakamani. Anakuambia TCRA lazima tuzime laini za simu Disemba 31, mastaa 7 Yanga kuikosa Mbeya City. Anakuambia Mama Samia ataka mikakati endelevu kuhifadhi mali asili. Hapa anakuambia TCAA yafungia viwanja 208 vigogo viwanja 208 vidogo vya ndege nchini. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari. Ukurasa wa nyuma anakuambia Ulimboka amuonya Mbelgiji wa Simba. Hapo anakuambia mastaa 7 Yanga kuikosa Mbeya City, Sven afunguka usajili Simba Sport Club. Twende katika gazeti la Nipashe, wanakuambia JPM aagiza waliomaliza JKT wenye shahada kupewa ajira. Anakuambia katibu mkuu akemea rushwa ngono vyuoni, asema ni aibu kwa taifa. Awaonya wahadhiri wenye tabia hizo, pamoja na mkakati kudhibiti waandaliwa. Endelea na ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia Kamwelwe hesabu siku 8 kuzimwa laini ya simu. Waziri acharuka ujenzi wa hospitali. Yanga Mbeya City hapatoshi. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Yanga Mbeya City hapatoshi, Mkwasa atamba nyota wake wameimarika huku Amri akijipanga. Anakwambia ajibu afichua siri ya ushindi. Tuende katika gazeti hili hapa la Majira, wanakwambia Dr. Kamani azifunda bodi za vyama vya ushirika. Anakwambia Abdi Nondo ashinda rufaa nyingine. Anakwambia watuhumiwa 87 kundi la watoto wa Iblisi mbaroni. Anakwambia wafanyabiashara taka hatarishi watakiwa kuzingatia kanuni mpya. Pia anakwambia Magufuli amwaga ajira wahitimu JKT ni wenye shahada kuajiriwa ifikapo Februari, wengine 40,000. Mambo ya iva, mbinu za kuwarejesha kazini waliogushi za fichuka. Anakwambia jengo la kisasa la Posta Afrika kujengwa Arusha. Pia anakwambia sakata la magoti AG RPC da waburutwa mahakamani. Katika ukurasa nyuma anakwambia Simba sasa kuanza mbwembwe za usajili baada ya kuwapiku Yanga winga matata wahamia kwa beki. Hapa anakwambia Mbeya City Yanga kuisimamisha Mbeya dakika 90. Aha. Tuende katika gazeti hili hapa la Uhuru, anakwambia treni ya kwenda Moshi sasa kufanya safari 6 kwa wiki. Wanakwambia hapa msimamo Samia asema wanaochochea vigogo watakiona cha moto, wanaochochea migogoro watakiona cha moto. Pia anakwambia serikali ya mwaga ajira mpya 40,000 wahitimu operesheni Magufuli kupewa kipaumbele. Anakwambia silaha 17 za kamatwa 20 kizimbani. Umeona hapa anakwambia Bulaya adai ndoa yake haijavunjika. Anakwambia wanachama wavuliwa uongozi CCM. Pia anasema muda kusajili laini za simu hautaongezwa. Idadi ya simu ambazo hazijasajiliwa ni kibao sana, zinamilikiwa na watu karibia milioni 10.5. Makocha Simba Yanga watambiana. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Mkwasa watunishiana misuli pamoja na Van der Block. Anakwambia Ngasa azua jambo huko Yanga. Hapo anakwambia tena Tanzania yaitandika Shelisheli Copa Dar es Salaam. Twende gazeti hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenyewe wanakwambia Esther Bulaya, ndoa yangu haijavunjika. 87 washikiliwa kujihusisha na watoto wa Ibilisi. Anakwambia Mkwasa kuchomoa beti Mbeya leo. Anakwambia mawaziri wa JPM watibua usajili wa laini za simu. Anakwambia foleni ya wanaosajili kama wanaoenda Moshi kwa treni. Pia anakwambia sakata la magoti wa LHRC kala moto, polisi wajichanganya wafunguliwa kesi. Anakwambia Nondo aibwaga tena serikali, JPM aagiza wahitimu JKT waajiriwe. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Kaduguda atupa jiwe Yanga, Hassan Kesi kiza kinene Zambia. Pia hapa anakwambia Mkwasa Asaka ushindi wa 5 mfululizo huko Yanga leo. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku njema kabisa ya Jumanne hii hapa tarehe 24 mwezi huu hapa wa 12 mwaka 2019. Asante kwa kuwa na mimi. Kama leo ndo naingia katika chaneli hii hapa, neno zuri hapa limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Ulibonyeza ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii chaneli na unakuwa unapokea ya magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Asante sana, tukutane kesho, nikutakia siku njema.